Bwana Yesu asifiwe, wana wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Tuna kila sababu ya kusema asante kwa Mungu wetu kwa kuwa tena ametuwezesha kuyaona mapambazuko ya asubuhi ya leo. Haijalishi ni mazingira gani ambayo mapambazuko haya yametukuta. Inawezekana tukiwa wadhaifu wa miili, inawezekana tukiwa na changamoto mbalimbali za maisha, lakini Bwana ameona vyema tuyapokee tena mapambazuko haya. Ni kwa sababu ana kusudi na maisha yetu. Hivyo tuna kila sababu ya kusema asante kwa Mungu kwa kuwa ndiye atupaye. Hakuna mwanadamu awezaye kujilaza na kujiamsha, kwa sababu kulala mwanadamu anaweza kujipeleka kitandani, lakini kupata usingizi ni neema ya Mungu. Lakini pia kupata kuamka na kuyaona mapambazuko tena ni neema ya Mungu. Hivyo tuna kila sababu ya kusema asante kwa Mungu kwa kuwa amelifanya hili. Na bila kupoteza muda, tuende moja kwa moja kwenye andiko letu la msingi itakalotuingiza kwenye tafakari ya asubuhi ya leo. Andiko letu linapatikana katika kitabu cha Isaya. Isaya ile sura ni ya 55 na mstari wa 7. Isaya 55 na mstari wa 7. Neno linasema, mtu mbaya na aache njia yake, na mtu asiye haki aache mawazo yake, na amrudie Bwana, naye atamrehemu, na arejee kwa Mungu wetu, naye atamsamehe kabisa. Tunakushukuru Mungu muumba wa mbingu na nchi, utupaye neema ili tuendelee kulitafakari neno lako, lipate kutujenga, kutuimarisha, lituondoe katika hofu na mashaka, litutoe katika utumwa wa dhambi na kutuweka huru, ili tuwe wako siku zote. Tunaomba tukiamini kwamba utalifanya neno lako liwe daraja ya kutuondoa pale ambako tulikuwa tunaona kwamba hatuwezi tena, na kutuunganisha na wewe Mungu uliyetuma Kristo kutukomboa ili tuwe wako daima. Kwa Kristo Bwana wetu tunaomba na kushukuru, amen. Tafakari yetu ya asubuhi ya leo imebeba kichwa kinachosema bado una nafasi ya kumrejea Bwana. Bado una nafasi ya kumrejelea Bwana au kumrejea Bwana. Nyakati tunazoishi, neno la Mungu limetabiri au limetangulia kutabiri kwamba zitakuwa ni nyakati za hatari. Paulo akimwandikia Timotheo anamwambia, na siku za mwisho zitakuwa ni nyakati za hatari. Yako mambo mengi ambayo amemwambia kama dalili za siku za mwisho, na hayo yote yameonekana na tunayaona kwa macho. Lakini tuongee tu jambo moja pale ambalo aliliongea Bwana Paulo. Anasema kwamba watu watakuwa na mfano wa utauwa huku wakizikana nguvu zake. Na maana kwamba watu watajulikana kama ni Wakristo kwa majina, wataonekana kwamba ni washiriki wazuri wa ibada, wataonekana wanaokwenda kanisani, lakini kiukweli au ndani yao si watu wa Mungu. Wamejitenga na Mungu, wamekataa maagizo ya Mungu, wanaishi maisha ya dhambi huku wakionekana kuwa na mfano wa utakatifu. Kwa hiyo, kwa kuwa hicho ndio kipindi tunachokiishi, kimewafanya wengi wakate tamaa na wengi waone kwamba haiwezekani tena kwa hali hii nilionayo kumrejea Mungu, kwa sababu Mungu hawezi kunipokea tena. Na kwa sababu hiyo, ili kuwapendeza watu, Wanaishi sasa maisha ya kuonekana kwamba wanampenda Mungu, ya kuonekana kwamba ni waenda kanisani, ya kuonekana kwamba ni Wakristo, kumbe wamejitenga mbali na Mungu. Ndio maana asubuhi ya leo Mungu ameona ni vyema kwamba tukumbushane kuhusu hili, kwamba bado unayo nafasi ya kutengeneza na Mungu, unayo nafasi ya kurudi kwa Mungu, unayo nafasi ya kumwambia Mungu, mimi nimekosa na nimekuja ili upate kunirehemu. Na yeye ndiye ametoa ushauri katika andiko hili la Isaya kwamba mtu mbaya na aache njia yake mbaya, na mtu asiye haki aache mawazo yake, yale mawazo yasiyo haki ayaache. Na akishaacha afanye nini? Na arejee kwa Mungu wetu, naye atamsamehe kabisa. Kwa hiyo bado tunayo nafasi ya kuchunguza maisha yetu, kuchunguza tunavyoenenda, kuchunguza matendo yetu, na tukaona yampendezi Mungu, tukachukua hatua ya kugeuka, kuacha na kuja kwa Bwana, kumwambia Bwana, nimekosa, Bwana, nimekutenda dhambi, Bwana, nimeenda mbali nawe kwa kutenda haya na yale. Wewe unayajua yale ambayo unayatenda mchana na usiku, yale ambayo unayatenda asubuhi na jioni, unayajua wewe, kwa sababu wewe ni shahidi wa maisha yako mwenyewe. Ingekuwa heri utambue kwamba Mungu wetu bado amenyoosha mikono yake akihitaji wale wanaokubali makosa yao, wale wanaoyatambua maovu yao, wale ambao wameona kwamba maovu yao yamekuwa mzigo kwao, waje wamtwishe yeye. Ametoa mwaliko Kristo akasema, njooni wote msumbukao na kuelemewa na mizigo mizito, nami nitawapumzisha. Ni mlango ulio wazi ambao bado upo kwa ajili ya wewe ambaye umeenda mbali na Kristo, huku ukifikiri kwamba kuingia tu kanisani inatosha, huku umejaa uovu wa kila namna. Ingekuwa heri ugeuke leo, utambue kwamba bado nafasi ya kutubu unayo, bado nafasi ya kumrejea Bwana unayo, bado nafasi ya kuacha njia hizo ulizonazo unayo. Bwana ndiyo maana amekuacha kuwa hai, kwa sababu bado anapenda usipotee, bali umrejee yeye, na yeye yuko tayari kukupokea ili akusamehe. Na si tu kusamehe, anasema hatakusamehe kabisa. Na kwa sababu Mungu ni mwingi wa rehema, yeye ndiye aliyemtafuta mwanadamu, si mwanadamu aliyemtafuta Mungu, kwa sababu Mungu yeye hapendezwi na wenye dhambi, na wala sauti ya wenye dhambi, watenda dhambi, haimfikii wakiwa wanaishi ndani ya dhambi, bali sauti ya mwenye dhambi anayetafuta kumrejea Bwana, hiyo ndiyo inayopata kibali machoni pa Mungu. Wengi wamekata tamaa, wakaona dhambi zao kuwa kubwa, kwamba hizi Mungu hawezi kunisamehe tena. Lakini yeye amesema katika Isaya ile sura ya kwanza, ukisoma ule mstari wa 18 anasema, haya njoni tusemezane, asema Bwana, dhambi zenu zijapokuwa nyekundu sana, zitakuwa nyeupe kama theluji; zijapokuwa nyekundu kama bendera, zitakuwa kama sufi. Kwa hiyo haijalishi wingi wa dhambi ulionao, haijalishi wingi wa makosa uliyoyatenda, haijalishi wingi wa maovu uliyoyafanya, lakini ukikumbuka kwamba nimemtenda Bwana dhambi, nami nimeamua kurudi, nimeziacha njia zangu, nimemrejea Bwana, yeye atakusamehe. Isaya Anaposema kwamba zijapokuwa nyekundu kama damu, ni wingi wa dhambi. Zijapokuwa nyekundu kama bendera, ni wingi wa dhambi. Lakini Bwana hatutazama wingi wa dhambi, atatazama dhamira yako ya kumrejea yeye, atatazama nia yako ya ndani ya unapomrejea yeye, kukubali kuziacha njia zako mbaya na kumgeukia yeye. Hilo ndilo ataloangalia kwako. Atakusamehe na kukuweka huru. Bado nafasi unayo. Usidanganywe na cheo ulicho nacho, usidanganywe na huduma unayoifanya, usidanganywe kwamba mimi nahubiri kila itwapo leo. No, angalia, je, una mahusiano mema na Mungu au umebaki na mazoea? Ndugu yangu, mtu akiwa ni mwalimu, amesomea taaluma ya ualimu na akawa na karama hiyo, hata kama atakuwa mlevi, akifika darasani atafundisha tu, tena atafundisha vizuri kabisa. Kwa sababu gani? Ni taaluma aliyoisomea na amekuwa na mazoea ya kufanya hivyo. Kwa hiyo ulevi hautomzuia kutokufundisha. Tumeyashuhudia hayo kwa walimu wengi ambao hata wengine tulikuwa nao ni walimu wetu walitufundisha. Nilikuwa naye mwalimu wangu wa hesabu, ameshatangulia mbele za haki. Alikuwa analewa mpaka anaenda darasani amelewa, lakini akianza kufundisha hesabu anafundisha hakuna mfano, kwa sababu yalikuwa yamejengwa mazoea. Na wewe usijenge mazoea kwamba nahubiri kila itwapo leo, mimi nina cheo kanisani. Utakuwa nacho, lakini kama unaishi maisha maovu utapotea, kwa sababu Bwana ameweka nafasi ya kumrejea ili usipotee. Ukisoma ile 19 hapo Isaya 1:19, bali tusome 20. 20 nasema, bali kama mkikataa na kuasi mtaangamizwa kwa upanga, maana kinywa cha Bwana kimenena haya. Kwamba ukikubali kusemezana na Bwana na kuacha njia zako mbaya, Bwana atakusamehe. Lakini ukiishi hivyo unavyoishi, ukifikiri kwamba huduma tu unayotuhudumia yatosha, wakati unaishi maisha ya dhambi, utaangamia kwa upanga. Ingekuwa heri utambue jinsi unavyoenenda leo, ili umrejee Bwana na Bwana atakusamehe. Wengi wetu tumeishi maisha ya kuwawazia wengine mabaya na kuona kwamba wengine ndio wanaofanikiwa, sisi hatufanikiwi. Wengine ndio wanaofanyiwa hiki, sisi hatufanyiwe hiki. Lakini neno la Mungu liko wazi, ni kwamba maovu yetu ndiyo yanayofanya mambo yetu yasifanikiwe, kwa sababu huku tunaishi katika uovu, lakini tukivaa joo la kusema sisi ni wana wa Mungu. Watu wanatuona tuendapo kila siku makanisani, ibadani kila siku tunaposhiriki, wanasema hawa ni Wakristo, lakini maisha yetu tunayoyaishi ni ya dhambi. Hicho ni kizuizi cha hata baraka zetu za kiroho na za kimwili tusizipokee. Ndio maana Yeremia ile sura ya 5 kisoma ule mstari wa 25 unasema, maovu yenu yameyageuza haya na dhambi zenu zimewazuilia mema msiyapate. Kwa hiyo hata yale ambayo tungeyapokea kwa Mungu Kwa sababu neno la Mungu liko wazi, linasema kila mtendakazi anastahili ujira wake. Na tunapomfanyia Mungu kazi, Mungu anatupa baraka, ndio ujira tunaopokea kwa Mungu. Lakini hatupokei kwa sababu maovu yetu ndio yamezuia. Ni kweli tunafanya huduma kila itwapo leo, ni kweli tunahubiri, ni kweli tunaitwa hawa na wale, ni kweli tumesimama katika madhabahu, ni kweli tunafanya hili na lile, lakini hatulifanyi katika utakatifu. Ndio maana Yesu akasema, atasema siku ile, ondokeni kwangu, sikuwajua ninyi. Watakaoambiwa hayo si wale ambao ni watu ambao hawajampokea Yesu kuwa Bwana Mwokozi wa maisha yao. Walimpokea, lakini hawakuishi sawasawa na mapenzi yake. Walikuwa katika huduma, kwa sababu utauliza walikuwaje katika huduma? Yesu anasema wengine watasema, sisi tuliponya kwa jina lako, sisi tulifanya hili kwa jina lako. Lakini Yesu atasema ondokeni, sikuwajua. Si kwamba siwajui, sikuwajua tokea pale, kwa sababu hawakuishi kulingana na mapenzi yake. Hawakuishije kulingana na mapenzi yake? Kwamba walifanya huduma huku wakiishi maisha ya dhambi. Mwana wa Mungu, bado una nafasi ya kurejea kwa Mungu, bado una nafasi ya kugeuza njia zako. Hacha njia yako. Ndio maana Isaya anatuambia mtu mbaya na aache mawazo yake mabaya, amrejee Bwana. Na Bwana yuko tayari kutusamehe. Bwana yuko tayari kupokea mizigo yetu iliyotuelemea, mizigo inayotuzinga, mizigo ambayo haitupe nguvu ya kusimama, mizigo ambayo haitupe ujasiri wa kumshuhudia hata Mungu. Wengi wetu tumeshindwa hata kumshuhudia kwa sababu ya mizigo iliyotuzuia. Leo unayo nafasi ya kumwambia Bwana, ninakushukuru kwa sababu umeona vyema leo kunirejea, kuniambia yale ambayo yamekuwa kwangu mzigo nisingeweza, kwa sababu nilikuwa katika utumwa huku nikifikiri kwamba ni mtoto wa Mungu. Ingekuwa heri leo uchukue hatua, kwa sababu maisha yako unayajua mwenyewe. Yale unayoyaishi ndani yake leo unayajua. Maneno haya nimeyarudia mara nyingi nikikuambia kwamba hauwezi kuificha nafsi yako. Unaweza kuwaficha watu wengine yale uyatendayo, lakini nafsi yako ni shahidi wa yale unayoyatenda. Hauwezi kumficha Mungu wala huwezi kumficha shetani, kwa sababu kila mmoja anashuhudia kile unachokifanya. Wewe ukiwa unatenda dhambi, tayari unakuwa mwana wa shetani. Kwa hiyo baba yako ni lazima akujue, lakini Mungu anawajua watu wote, kwa sababu ndiye aliyewaumba wote. Na pumzi yako inatoa ripoti kila siku kwa Mungu. Ukitaka kumficha Mungu jambo, kataa kupumua. Lakini kila unapopumua, Mungu anayajua yaliyo yako. Hivyo ingekuwa heri uchukue hatua leo. Chukua hatua ya kugeuka, ya kuacha njia zako mbaya na mrejee Bwana, na yuko tayari kukupokea. Yeye yuko tayari kusema leo kwamba umesamehewa dhambi zako, wala hatosubiri kesho, wala hatosubiri kwamba wakati kwanza upite. Mnyang'anyi msalabani aliposema Bwana unikumbuke, akasema Yesu akajibu akamwambia, leo hii utakuwa pamoja nami peponi. Wala asubiri, ni wewe peke yako ndio unajichelewesha. Chukua uamuzi leo. Waswahili wanasema uchukue uamuzi wa busara, na uamuzi wa busara ni kuamua kuacha njia zako mbaya, kuacha maovu yako, kuacha kila kinachokufanya uwe mbali na Mungu, na umrejee leo, naye atakusamehe, naye atakupa kuwa na nafasi ya kuwa mwana tena. Usipoteze nafasi hii ya leo.
Bwana ana makusudi na maisha yako, ndiyo maana anaendelea kukuacha uwe hai, kwa sababu ana makusudi na maisha yako. Ni wewe kuchukua hatua, kuchukua uamuzi leo na upige hatua moja mbele. Yaache hayo, haijalishi yamekupa faida gani, lakini yana hasara kubwa ya maisha yako. Dhambi zote tuzitendazo, wakati wa utendaji wa dhambi hizo zinakupa furaha na unaona kwamba hapa nimefika. Lakini neno liko wazi, linasema mshahara wa dhambi ni mauti. Haijalishi hiyo dhambi imekufanya uwe na utukufu na aina gani, kwa sababu kuna watu wametukuka kwa sababu ya kutenda dhambi, wamekuwa maarufu kwa sababu ya kutenda dhambi, wamekuwa watu wakubwa kwa sababu ya kutenda dhambi. Lakini haijalishi imekuweka kwenye nafasi gani, mshahara wake ni mauti. Mshahara wake ni hasara ya maisha yako milele. Ingekuwa heri umrejee Bwana, kwa sababu bado nafasi unayo. Uhai ulionao ni kwa sababu Bwana anakupa nafasi ya kumrejea. Uziache njia zako mbaya na umrejee yeye. Uhai ulionao si kwa sababu ya dhambi unazozitenda, bali ni kwa sababu Bwana bado ana kusudi na maisha yako. Bwana anataka uache njia hizo ili umrejee, umtumikie, naye atakupokea tena, atakupa kuwa mrithi pamoja na wale watakatifu waliotutangulia. Ingekuwa heri asubuhi ya leo uyachunguze maisha yako. Wewe ni shahidi wa maisha yako mwenyewe, mimi ni shahidi wa maisha yangu mwenyewe. Huduma tunazozifanya zisitufanye kuona kwamba kwa sababu tuna huduma yatosha. Utakatifu ndicho kibali cha sisi kumwona Mungu, na hatuwezi kuupata utakatifu tusipoziacha njia zetu mbaya, tusipotubu dhambi zetu. Toba ndiyo njia na ufunguo wa utakatifu. Tunapotubu dhambi zetu, tunamrejea Mungu, naye anatusamehe. Na Mungu wetu ni mwaminifu. Amesema kwamba dhambi zetu zijapokuwa nyekundu, atazigeuza kuwa nyeupe kama theluji, na zijapokuwa nyekundu kama bendera, yeye atazifanya kuwa kama sufi. Uamuzi ni wako. Unangoja nini? Nafasi ni leo. Usiseme kesho, kwa sababu ajuaye kesho ni Mungu peke yake. Muda huu unatosha wewe kuchukua hatua juu ya maisha yako. Uamuzi wako wa leo unaweza kuyabadilisha maisha yako milele. Kuchukua hatua kwako leo tu kunaweza kuyafanya maisha yako kuwa na furaha milele, kwa sababu umefanya uamuzi wa busara wa kumrejea Mungu. Mungu akupe neema, Mungu akupe kibali, Mungu akubariki ili upate kuchukua uamuzi wa busara leo, upate kumrejea yeye, naye akusamehe dhambi zako. Yeye amesema kwamba hatozikumbuka dhambi zetu pale tunapozitubu dhambi zetu, ataziweka mbali nasi kama yalivyo mashariki na magharibi, ndivyo atakavyoweka dhambi zetu mbali nasi tukizitubia na kumrejea yeye. Uwe na neema siku ya leo ya kutambua kwamba maamuzi unayo mwenyewe ya kumrejea Mungu. Mungu amekupa neema uendelee kuwepo kwa sababu anasubiri wewe uchukue uamuzi na hatua katika maisha yako. Mungu akubariki, uwe na siku njema yenye baraka. Uianze ukiwa na amani na moyo wako utafakari ni yapi ambayo yananiweka mbali na Mungu. Angalia safari yako ya Ukristo.
Ulipoianza ulikuwa na furaha ya wokovu, lakini furaha imepotea ghafla kwa sababu dhambi imechukua nafasi ndani ya moyo wako. Itubie dhambi hiyo, umrejee Mungu, naye atakujaza. Baraka za Mungu ziambatane na kila mmoja wetu katika mahali alipo. Haijalishi ukiwa katika hali ya ugonjwa, Mungu akupe faraja. Ukiwa katika hali ya furaha, Mungu azidishe furaha hiyo, ukikumbuka kwamba utakatifu ndicho kibali cha kumwona Mungu. Uwe na siku yenye baraka kwa jina la Yesu. Amen.